Wadatooga kama wanavyoitwa ni jamii ya Kinailotic wa nyanda za juu ambao wanapatikana kaskazini mwa Tanzania, hasa katika wilaya za Mbulu na Hanang' mkoani Manyara, japo katika miaka hivi karibuni wamesambaa nchi nzima ya Tanzania kusaka malisho ya mifugo yao. Kuna aina mbili za Wanilotiki ambazo ni Wanilotiki wa nyanda za juu ambao ni jamii ya Wadatooga wa Tanzania, Dorobo na Kalenjini wa Kenya, na Wanilotiki wa nyanda tambarare kama Wamasai na Waluo wa Kenya. Kama Wanilotiki wengine, Wadatooga asili yao ni Sudani na magharibi mwa Ethiopia, na walifuata bonde la mto Naili, ndiyo maana wanaitwa Nilotes, kuelekea kusini mwa nchi hizo. Kuna lahaja ambazo ndizo zinazounda makundi mbalimbali ya Wadatooga. Makundi haya hutofautiana katika mambo kadha wa kadha. Makundi haya ni Babaiga, Gisamajanga, Bajuta, Rotigenda, Utatu au Taturu. Wadatooga wote hutambuliwa kwa wanawake wao wanapoolewa kuvalishwa sketi ya ngozi ambazo huitwa hanangwenda na kujiita Geda Hanangwenda, yaani wavaa ngozi. Utafiti unaonyesha kuwa Wadatooga walifika mlima Elgon uliopo mpakani mwa Kenya na Uganda katika karne ya 18. Waligawanyika ambapo Rotigenda waliendelea kuelekea kusini hadi pwani ya mashariki ya ziwa Victoria na wanaishi hapo mpaka sasa. Kundi kubwa lililobaki lilielekea kusini mashariki hadi magharibi mwa mlima Kilimanjaro, mlima ambao Wadatooga wanaoita Gijedamaa, yaani mtu mwenye kipara au mlima ulio kama shujaa aliyeua simba, kutokana na barafu iliyopo juu ya mlima huo. Hapo wakakutana na Wamasai ambao walipigana sana na kuelekea magharibi wakipita mlima Oldonyo Lengai wanaouita Gijeda Sakoraraigi, yaani mlima unaotapika moto, hadi kreta ya Ngorongoro wanaoita Fuedi, ambako walikaa kwa miongo mingi sana kabla ya kuondoka hapo baada ya vita na mahasimu wao wakubwa, yaani Wamasai. Kutoka Ngorongoro walizidi kusonga kuelekea magharibi hadi bonde la ziwa Eyasi Mang'ora, ambako wakagawanyika tena, ambapo kundi moja liliamua kuendelea kuelekea magharibi na kundi lingine likapanda hadi kwenye uwanda wa juu wa bonde la Ufa wakielekea kusini magharibi. Kundi hili lililoelekea magharibi lilipofika magharibi mwa ziwa Eyasi, maeneo ya Maswa ya sasa Baradiga, wakaamua kubaki pale na ndipo wanapopatikana mpaka leo, huku Babaiga wakiendelea kuelekea magharibi wakisaka malisho na maji kwa ajili ya mifugo inayosemekana walifika mpaka hadi Tabora. Walipotoka Tabora wakaamua kuelekea kusini mashariki hadi Singida, na wanadai pia kuwa Singida lilikuwa ni jina la tajiri mmoja wa Kidatoga aliyekuwa na ng'ombe wengi sana, na Bungeda yake ipo hapo hadi sasa. Wakiwa hapo Singida bado waliandamwa na tatizo lile lile la maji kwa ajili ya mifugo yao. Huko nyuma nako kwa Buradiga, kundi lingine likaamua kuondoka hapo likafika hadi maeneo ya Itigi na kuishi hapo mpaka sasa, na hawa ndio Utatu au Taturu. Kuna waliobaki maeneo ya Mang'ora na maeneo ya ziwa Eyasi wanaoliita Barang'eda, Mwamba mfano Isijemjeda na Delwagajega, huku wengine wakipanda hadi maeneo ya Mbulu na kukaa hapo. Gisamjenga walifika Mbulu, Gehandu hadi Dongobeshi na wakaishi katika maeneo hayo, huku Damaga wakikaa maeneo ya Trawi ambayo ziwa Rawi huitwa Baso Damaga hadi leo. Dararajega waliendelea hadi wakafika ziwa Basotu kaskazini magharibi mwa mlima Hanang', wakakaa hapo, na nyuma yao wakaja Jaboga ambao walipowakuta Dararajega wanafaidi maji safi ya ziwa Basotu, ikaibuka vita na Dararajega wengi waliuliwa na Jaboga kutawala ziwa Basotu. Gidang'odiga ambao tofauti na Wadatooga wengine, wao si wafugaji bali ni wahunzi, wakitengeneza zana mbalimbali za silaha kwa ajili ya makundi mengine. Gidagoniga maarufu kama Karera wanavyoitwa na Wairaki, wao wapo na wanaishi katikati ya makundi mengine, lakini cha ajabu ni kwamba hawaoani na jamii zingine, hasa Babaiga na Gisamjanga, na wapo kwa wingi maeneo ya Doa, Mewadani na Dongobeshi.
Baada ya kuishi Singida kwa miaka mingi na bado maji yakiwa bado tatizo kubwa kwao, inasemekana kuwa vijana wa Kibabaiga waligundua uwepo wa ziwa Basotu wakiwa katika harakati za kumtafuta ng'ombe dume aliyepotea. Uwepo wa maji freshi ulihamasisha Babaiga kuhamia Basotu na ndipo yakatokea mapigano baina yao na Hajaboga na hatimaye Babaiga kushinda na kutawala maeneo ya Basotu kisha kusambaa hadi mlima Hanang' upande wa magharibi na kusini. Ikumbuke kuwa Rotigenga walijitenga karne nyingi sana na hawakuwa na mawasiliano wala mwingiliano wowote na Wadatooga wengine. Bado walikuwa wanajitambulisha kama Wadatooga. Baada ya karne nyingi, kundi moja liliondoka huko Musoma kutoka Rotigenga na kupita katikati ya uwanda wa Serengeti hadi Mang'ora. Kundi hili ambalo ndilo Bajuta ndilo kundi mashuhuri miongoni mwa Wadatooga wote kama waganga mashuhuri na hata nabii ambaye Wadatooga wote wanamheshimu na kumwezi, yani Saigiro Magena alitokea kwa Bajuta. Bajuta wakaenda mpaka Maswa, wakazunguka hadi Singida na kisha kuingia Mbulu na kujichanganya na Wadatooga wengine. Huu ndo mwisho wa makala zetu kwa leo. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali jiunge leo na familia ya wana African Tales kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante.